Hii ni Serengeti TV na SerengetiTV.com. Jina langu ni Risasi Mohamed. Jana Desemba 15 ulifanyika mkutano mkuu wa CCM kata ya Busawe wilayani Serengeti, ambapo diwani wa kata ya Busawe wilayani Serengeti Mheshimiwa Ayubu Mwita Makuruma, ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, aliwasilisha taarifa yake ya utekelezaji wa ilani ya miradi mbalimbali katika kipindi cha Januari hadi Desemba 2020/2021 mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM katani kwake ndani ya kata hiyo ya Busawe. Lakini mkutano huo ulihudhuriwa na baadhi ya madiwani wa kata jirani na madiwani wa viti maalum pamoja na wasanii mbalimbali ili kuweza kumuunga mkono kama wamoja na kufanya kazi kwa utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Serengeti. Lakini baada ya kuwasilisha taarifa za utekelezaji ilipokelewa na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kata na kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye kata yake na halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa ujumla. Mwenyekiti huyo wa CCM wa kata pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa kata wakamzawadia cheti cha shukrani Mheshimiwa Makuruma kama ishara ya upendo ili aendelee na moyo huo huo wa kuchapa kazi, na viongozi wengine wa chama kata walipewa nao vyeti vya shukrani kushirikiana vizuri na madiwani wao, kama mmoja ambaye alikuwa mkatibu wa CCM kata. Lakini vile vile wazee wa kata hiyo nao hawakubaki nyuma, wenyewe walimzawadiwa diwani wao Ayubu Mwita Makuruma, wao wanapenda kumuita Omona wa Bakaga, walimzawadia shuka, kigoda na shime za upinde kama ishara ya kuwa kiongozi hodari na mchapakazi msikivu kwenye kata yao ambaye anatekeleza ilani ya chama tawala bila kurudi nyuma, na pia haijawahi kutokea kwenye kata yao kuona diwani anakuja kusoma utekelezaji wa ilani kwenye kikao cha mkutano mkuu wa CCM na wosia wa wazee wa kata hiyo. Mimi naitwa Risasi Mohamed kutokea Serengeti TV na SerengetiTV.com. Lakini taarifa hii utaweza kuipata Twitter Serengeti TV, lakini katika blog www.serengetitv.com. Asante, endelea kufuatilia Serengeti TV.
Ndugu zangu wana Busawe wote pamoja na wakazi wa eneo hili la Nyamihuru, siku ya leo ni siku ambayo ni muhimu sana, kwa sababu mbele yetu, pamoja na kuwa ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo ni ya kusoma utekelezaji wa ilani katika mwaka huu wa 2021, lakini pia tumekubahatika kuwa na wageni ambao ni waheshimiwa madiwani wenzangu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kule katika halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti. Na nipende kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru sana, kuwakaribisha sana na kuwashukuru kwa namna ambavyo mmeacha kazi zenu na muda wenu mkaweza kuutumia na kuja kujumuika na sisi hapa. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru, lakini nikichukua nafasi hii kwa niaba ya kata hii kuwakaribisheni sana ndugu zangu, ya kwamba karibuni sana katika kata hii ya Busawe na karibuni sana katika kijiji hiki cha Nyamihuru. Ndugu zangu, najua kwamba sio kazi rahisi sana kwamba ukaona mwenzako kwa mfano anatekeleza shughuli kama hii muhimu na ukaweza kuchukua watu wamekuja na magari, wameendesha magari yao, na hata watu wengine walinitumia message kwenye WhatsApp kwamba wamepata ajali wakiwa wanakuja hapa kwa ajili ya tukio hili. Kwa hiyo haya ni mapenzi makubwa sana ambayo mmeweza kuyaonyesha, na nataka niwahakikishieni ya kwamba tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Maana wakati mimi natoa mwaliko huu nilitumia njia ya WhatsApp, kwa hiyo sikujua kama kuna mtu ambaye angeweza kurespond, kwamba kuna mtu ambaye angeweza kukubali mwaliko huu na akaja kuweza kujumuika na sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwashukuru sana, na umati huu nafikiri mnaoona hapa, na wataendelea kuja kwa sababu watu walikuwa na biashara zao, lakini wengine wameamua kukatiza biashara zao na kuja hapa kwa sababu ratiba iligongana. Mwenyekiti wangu alikuwa ananong'onezea kwamba hakujua kama leo ni siku ya soko, lakini mambo yote yanakwenda kwa utaratibu na ndivyo ilivyompendeza Mungu kwamba siku ya leo tuweze kukusanyika hapa. Kwa hiyo watu hawa wana furaha sana kwa ujio wenu, lakini na mimi kwa niaba yenu nasema ya kwamba tunayo furaha sana kwa ajili yenu, Na niwaombe kwamba mjisikie kama kwamba mko nyumbani, kama jinsi ambavyo mmekuwa katika makazi yenu ya kila siku. Sasa mtu mmoja anaweza kuuliza, je, hata ndani naweza kuingia na huko chumbani? Ndio, ruksa, kwa sababu hapa ni nyumbani. CCM we! CCM we! Ruksa, kwa sababu tunaamini ya kwamba wote hao ambao waliokuja hapa ni wasalama. Kwa hiyo popote akienda ni ruksa, maana patakuwa salama. CCM we! CCM we! Sasa ndugu zangu waheshimiwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa, kwa sababu kikao hiki ni cha kwako na kwa sababu muda wetu umekwenda sana, nilikuwa napenda kwa heshima kubwa sasa, kwa sababu nimepewa kazi moja tu ya kwamba nikaweze kuwatambulisha waheshimiwa madiwani wenzangu kuweza kujua kwamba ni kwa kina nani na wametoka wapi na sababu gani.
Kwa hiyo ningependa kuwapeni pole sana kwamba nyie kama wananchi wa Busawe, naomba msijididimize. Hapa hamkomboi mtu, bali ni kwa ajili maendeleo haya ni kwa ajili ya watoto wenu na familia zenu kwa ujumla. Sasa jamani, naendeni muibue miradi sasa hivi. Kata yenu ina bahati ya kuwa na mwenyekiti wa halmashauri wilaya nzima, hao ndio wanaogawa keki. Sasa kama hamtaibua miradi, sasa wengine tukachukue.
Kwa hiyo tunawaomba wenye viti wa vijiji katika kata hii mkae muunde miradi ya maendeleo ambayo mtapata fedha kutoka halmashauri, ili na sisi tukikaa huko tuweze kuwagawia fedha. Huyu mheshimiwa diwani sisi tunamheshimu sana, na ndio maana tulimpatia wenyekiti wa kanseli. Tunamheshimu, sio kwamba kwa sababu ana fedha ni mfanyabiashara mkubwa, hapana. Humu kuna madiwani wafanyabiashara, kuna madiwani wasomi, kama si hivi tuna digrii mbili mbili, lakini tuliona mtu mmoja tu ndiye anaweza kutuvusha katika halmashauri yetu ambayo ni Mwita Makuruma. Kwa hiyo na nyie mpe heshima hiyo kama sisi tulivyomuona kutoka kata zingine. Hamkukosea kumchagua huyu, ni mtu ambaye ana akili kubwa na tumeona anaweza kutuvusha. Kwa hiyo asituvushe sisi akawasahau nyie. Mjaribu kumpa ushirikiano muweze kuenda mbele katika maendeleo yenu. Tunajua wote kuna kitu kimoja tunachokitafuta, wote tunahitaji maendeleo, lakini maendeleo lazima tuyang'ang'anie. Ndugu zangu, asanteni sana.
Naam, hapa ni katika kata ya Busawe wilayani Serengeti, na huu ni uwasilishwaji wa utekelezaji ilani ya miradi katika kata hii ya Busawe, ambapo mheshimiwa diwani wa kata ya Busawe Ayubu Mwita Makuruma ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti anaenda kusoma uwasilishwaji. Unavyoona hapa ni baadhi ya madiwani ambao wanashangilia na wajumbe ambao wameongozana nao pia na ambao wamehudhuria katika kucheza katika kumkaribisha mheshimiwa diwani Ayubu ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri katika kusoma utekelezaji ilani ya miradi katika kata hii ya Busawe. Mimi naitwa Risasi Mohamed, endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hadhara hii niseme ya kwamba wataalamu wetu lazima tuende mbele na tufanye kazi kwa bidii sana na kwa weledi mkubwa ili tuweze kwenda na kazi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa bahati nzuri sana siku ya leo kikao chako hiki kimekuwa ni kizuri na tunaona kwamba viongozi wamekuja kutoka katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nachukua nafasi hii kukushukuru sana kwa maandalizi mazuri ambayo umeyafanya, maana jambo hili lisingewezekana bila wewe pamoja na timu yako kuweza kunipa ushirikiano. Kwa hiyo napenda nitamke mbele yako na hadhara hii ya kwamba ushirikiano ambao nimekuwa nikipata katika ofisi yetu ya kata na hata kwenye matawi, niseme kwamba unatosha kabisa, ule ushirikiano unatosha. Na mimi nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na timu yako, na niwaombe kwamba tuendelee kushirikiana na hasa kwa kuhakikisha kwamba Busawe yetu inakwenda mbele, lakini pia halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti inakwenda mbele, kwa sababu sisi sote tunajenga nyumba moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nilikuwa naomba sasa nijikite katika taarifa yangu. Halmashauri ya wilaya ya Serengeti, ofisi ya diwani kata ya Busawe, sanduku la posta 176, Mugumu Serengeti, tarehe 15 mwezi wa 12 2021, yahusu taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa CCM tangu kipindi cha Januari 21 hadi Disemba 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa CCM katika kipindi cha Januari 2021 hadi Disemba 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari 2021 hadi Disemba 2021 tumetekeleza mambo yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na sekta ya elimu. Sekta ya elimu kata ya Busawe sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika suala la elimu tumefanikiwa kukarabati madarasa matatu katika shule ya sekondari Busawe ambapo jumla ya shilingi milioni 4 zilitumika na zimewezesha kutumika. Tumekuwa tukiendelea na utekelezaji wa ujenzi wa madarasa matatu ambayo ujenzi wake uko sawa usawa lenta, ambapo jumla ya shilingi milioni 60 zilitumika kujenga madarasa hayo hadi kukamilika. Hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni fedha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo alizileta kwa ajili ya kujenga madarasa hayo. Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie elimu ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa elimu ya msingi, upande wa Gantamome Korongo shule ya msingi tumejenga vyoo vya wanafunzi vyenye matundu 10 na walimu matundu 2. Kazi hiyo jumla yake zimetumika shilingi milioni 12,200,000 ambazo, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado zinaendelea kutumika kwa sababu ukamilikaji wake haujakamilika vizuri. Lakini hapo hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na nyongeza ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya miundombinu ambayo vile vile tulipata kiasi cha shilingi milioni 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kijiji cha Nyamihuru, shule ya msingi Nyamihuru tumetenga jumla ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kijiji cha Busawe tumefanikiwa kujenga vyoo vyenye matundu 15 ya vyoo vya walimu matundu 2 na vya wanafunzi matundu 13. Jumla yake zimetumika shilingi milioni 23,929,229.05 zimetumika kukamilisha mradi huo pamoja na nguvu za wananchi zikiwemo. Mheshimiwa Mwenyekiti, umaliziaji wa nyumba ya walimu 2 in 1 zimetumika shilingi milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa nyumba hiyo pamoja na nguvu za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake ni kwamba nguvu za wananchi na zenyewe ziliunga ili kuweza kumaliza kazi hiyo, lakini hizo fedha ambazo nimezitaja ni ambazo zilitoka serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti. Kata ya Busawe, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2021 tumetenga fedha jumla ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya upanuzi wa zahanati ya kijiji cha Gantamome. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Busawe, halmashauri imeendelea kutenga fedha kwa mwaka wa fedha wa 2021/2022 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi katika kituo cha afya zahanati ya Busawe, lakini pia tumeendelea kuhamasisha chanjo ya korona katika kata ya Busawe ambapo zoezi hilo hadi sasa limeendelea vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ndio maana kwenye hotuba yangu ya ufunguzi vile vile nimeendelea kusisitiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kilimo kata ya Busawe katika kipindi cha Januari 2021 tulitegemea kulima hekari 140 za alizeti, lakini hekari zilizolimwa ni hekari 50. Hii ni kutokana na hali ya hewa kutokuwa nzuri, maana kulitokea kiangazi kikubwa na jumla ya kilo 48 za mbegu ya alizeti zilitumika kupanda mashamba hayo, na mbegu hizo zilitolewa na kampuni ya Jim International iliyoko wilayani kwetu Serengeti, na tunategemea kwa msimu ujayo kulima zaidi ya hekari 250 kama majira ya mvua yatakuwa mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2021/2022 serikali imetenga fedha kwa ajili ya usambazaji wa maji katika chanzo cha maji kilichoko kijiji cha Busawe na kusambaza maji katika kijiji cha Gantamome na uchimbaji wa lambo. Pia tunategemea ukarabati lambo la maji katika kijiji cha Nyamihuru pamoja na fedha zote za utekelezaji wa miradi hiyo imekwisha kutengwa. Tunachosubiri ni utafiti wa mwisho ili kufanya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba wale wananchi wa Gantamome kuweza kutenga maeneo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lambo lile ambalo lilikuwa ni ahadi ya muda mrefu kwamba waweze kutenga maeneo na kukamilisha taratibu zinazohusika ili wataalamu watakapokuja kwa ajili ya kutengeneza michoro na kufanya usanifu wa lambo hilo basi wasipate shida. Na niwaombe sana, na hata jana katika halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti nilikuambia ya kwamba fedha hizo zimekwisha kutengwa na wenzangu hapa nafikiri ni mashahidi kutoka kwenye mapato ya ndani, lakini kama endapo bahati hiyo itapita kwamba mkaendelea Kwa mnavutana vutana kwamba hakuna eneo, basi tusitegemee tena kuwa na lambo. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuwaambieni sana wale ndugu zangu wananchi wangu wa Gantamomi, nendeni mkatenge eneo, wataalamu watakuja. Nafikiri sasa hivi wako kwenye michakato ya bajeti. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuanzia Januari inawezekana kabisa wakaja mapema sana kwa ajili ya kukamilisha upembuzi yakinifu na kuchora michoro ya lambo ili ianze kuchimbwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda nizungumzie barabara katika kata ya Busawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika barabara kwa mwaka wa fedha 2021 2022 jumla ya shilingi milioni 36,869 zimetumika katika matengenezo ya awali ya barabara kutoka Nyamihuru hadi Kenyana. Jumla ya kilomita 9 zimefanyiwa ukarabati wa awali. Halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti pia imetenga shilingi milioni 250. Hizi fedha zinatoka TARURA kwa ajili ya kukamilisha matengenezo ya barabara hiyo, ambapo ni pamoja na ujenzi wa madaraja pamoja na uchimbaji wa mitaro. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hilo kwa kuliweka vizuri ni kwamba mitaro ile imekwisha kujengwa, lakini hizo zitakwenda moja kwa moja kwenye barabara ambayo inatoka hapa anakwenda kule Kenyana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie sekta ya michezo kata ya Busawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya michezo kwa mwaka wa fedha 2021 2022, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani kata ya Busawe Ayubu Mwita Makuruma ametenga fedha kwa ajili ya michezo, lakini hadi sasa hakuna vijana waliokwisha kujitokeza kwa ajili ya michezo hiyo. Pia ikumbuke ya kwamba mpango huo umeanza kutekelezwa tangu tarehe 26 mwezi wa 8 2016 ambapo ulifunguliwa na Katibu Tawala wa Wilaya ya Serengeti Mheshimiwa Cosmas Kamara na kuendelea hadi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake ni kwamba fedha zipo kwa ajili ya michezo na hiyo nilishajiandaa muda mrefu, lakini vijana siwaoni. Maana yake ni kwamba palipo na miti hakuna wajenzi, hakuna wajenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya vikundi kata ya Busawe, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Busawe tumeendelea kutenga idadi ya vikundi hadi sasa kufikia imeendelea kuongezeka hadi sasa kufikia vikundi 15 na tayari vikundi viwili vimekwisha kupata fedha mkopo kutoka halmashauri. Mikopo ya wanawake, kikundi cha Tuvumiliane kimepata jumla ya shilingi milioni 10, kikundi cha Imani kimepata shilingi milioni 3. Na tunaendelea kutoa elimu ya mikopo ya vikundi kwa kina mama na vijana pamoja na walemavu ili waweze kujipatia mikopo hiyo kwa ajili ya kuwezesha kuendesha biashara ndogo ndogo pamoja na zile biashara kubwa kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nitumie nafasi hii kuambieni wote ambao mmefika hapa, hata kama sio mkazi wa kata ya Busawe, lazima tujue kwamba fedha hizo zipo, na tumekuwa tukijitahidi kupitia halmashauri yangu ambayo naiongoza, tumekuwa tukitenga fedha 10% kila tunapokuwa tunafanya makusanyo. Kwa hiyo jumla ya fedha za miradi huwa ni 40%, na hilo tumesimamia sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nafikiri Mungu akitujalia pamoja na wenzangu hawa katika mwisho wa mwezi huu ambao ni Disemba, tutakwenda kufanya kitu kinaitwa reallocation kwa maana ya kubadilisha vifungu, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuweza kutumia kila ambacho tulikuwa tumekusanya kwa ajili ya kwenda katika miradi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuhamasisha sana wale vijana pamoja na walemavu pamoja na kina mama kuweza kuunda vikundi na kuja kuchukua fedha, kwa sababu tuna fedha nyingi sana, ni nyingi sana. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, naisema kwa ujasiri kwa sababu hakuna mtu atakayenivamia. Sisi ziko benki, sisi ya moyo. Kwa hiyo fedha ziko nyingi sana, lakini hakuna wachukuaji tokeza, na ambazo zimekuwa ni kikwazo cha mambo mengi kutoenda vizuri katika kata yetu au katika kata yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya kwanza ni zilizopo katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ni mwitikio mdogo wa wananchi kutopokea miradi na kuisimamia. Yaani kitu cha kwanza ni kwamba hawaipokei miradi ipasavyo, lakini pia kuisimamia hawaisimamii vizuri. Sasa hii ni changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo, ya kwamba miradi inakuja, badala ya wananchi kuichangamkia, wao wanafikiri kwamba ni kazi ya serikali, lakini bila kujua kwamba wao wanatakiwa kwamba wajitokeze ili kuweza kuonyesha utayari wao na namna ambavyo wanahitaji kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu ni mkutano mkuu ambao unajumuisha watu wengi, ni vizuri kwamba elimu hii ikaenda na watu wakawa wanaitikia, lakini pia kusimamia miradi.
Hata huu mradi wa madarasa matatu sina hakika kama watu wetu wanashiriki kiusahihi.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.